Baadhi ya mashabiki ambao tuna kidogo tumejulikana kwenye mitandao, tumeshikamana wote kwa pamoja ili kuweza kufanya nini, kuisababisha timu yetu ya Taifa Stars kuweza kufanikisha malengo yetu. Umeelewa? Kwa hiyo Taifa Stars kama ulivyotoka kumuuliza mwanzo ndugu yetu pale kwamba kama nini kipa wa timu ya Taifa Stars anayofanya vibaya asilaumiwe. Hilo tunaenda kulifuta kabisa, kwamba tumeamua kuwa wote kitu kimoja. Tumeamua kuwa wote kitu kimoja. Taifa Stars, mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Azamu, mshabiki wa Singida, sijui Tabora, sijui TRA, sijui nani, wote lengo letu ni kufanikisha kwamba kuhakikisha timu yetu ya taifa inafanya mambo mazuri kama kwenye hatua za awali kwenye nini mashindano ya chani. Mimi binafsi sijawahi kuona Taifa Stars inacheza robo finali kwenye mashindano yoyote yale. Lakini msimu huu nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu ikiwa ndani ya Benjamin Mkapa imecheza hatua ya robo finali. Kwa hiyo ile kitu ambayo imetusababisha sisi kwenda kutengeneza muunganiko kama huu na kwenda kufanikisha Taifa Stars iweze kusonga mbele zaidi.
Bana, tuambie maoni yako nawe.
Kwa ndio hilo.
Naona tumekuja na jambo zuri sana. Kuna wazo limekuja zuri, tuungane sisi hapa wote washabiki wa Simba, Yanga, kama mnavyotuona. Kidogo kuna kitu kinakuja kwa ajili ya taifa letu. Sisi Tanzania ndio nchi yetu tunaipenda. Tanzania ndio nchi yetu ya amani. Kwa hiyo tunamuomba Katibu Mkuu Wizara ya Michezo, sasa hivi Taifa Stars iko mikono salama. Washabiki tumeungana zaidi ya 100. Tunasimama vituo hadi vituo kuambia kila Mtanzania kwamba inabidi awe mzalendo kuipenda timu yake Tanzania. Taifa Stars
Kwanza.
Kwanza.
Haina Simba wala Yanga.
Wala.
Taifa Stars kwanza, haina Simba wala Yanga.
Taifa Stars Bana, tusikie maoni yako nawe.
Kwanza. Bwana, mimi kwanza niseme nashukuru sana. Yani kwanza ili jambo lilivyofika nitamani mpaka kulia, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa nakiwaza muda mrefu. Lini itakuja kutokea kwamba sisi mashabiki wa Azam, Simba, Singida, yani vilabu vyote vya Tanzania tutaweza kuungana kwa ajili ya jambo la timu yetu ya taifa. Haki ya Mungu, Mungu aliotoa ili wazo. Na mpaka leo hii tumekutana wote hivi kama unavyotuona mashabiki wa timu tofauti tofauti kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya taifa. Mungu amlinde miaka na miaka.
Malaika, tuambie na wewe.
Kwanza mimi nitoe pongezi. Pongezi la kwanza kwa viongozi wetu wa Taifa Stars. Maana hapa tunaita Taifa Stars. Sawa. Akina Dr. Mo, akina Godianga, akina Mzee wa Saluti, hao wote ndio wamefanya kwamba jambo hili liweze kuwa hili. Sawa. Lakini pia nitoe taarifa ndogo tu. Sawa. Yale ya jana ya Taifa Stars na ndiyo yatakayokuwa mazuri tunakoendelea. Jana ilikuwa ni trailer, picha kamili. Sasa mafensa wote tu katika ndani ya kitu kimoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo sasa mashabiki wale manguli akina Mnande akina nani wapo hapa, wao kila wakati watakuwa wanaisemea Taifa Stars, haijalishi panakuwa na mapito kiasi gani. Unajua uzalendo ndio tafsiri ya amani. Sawa. Kwa hiyo sisi
Sawa Malaika, tuambie mzee wa mashuka.
Naam.
Maoni yako kwenye ile ambalo umelianzisha.
Kwanza hili jambo ni jambo zuri sana ambao ukiangalia kwanza kama vile tulichelewa kama walivyosema viongozi kwamba tumechelewa. Na kuanzia sasa hivi yani viongozi kuanzia Rais Karia, kuanzia bodi ya ligi, kuanzia yani uongozi wote unaosimamia mpira. Yani wakae wakijua kwamba tumeandaa hili jambo kwa ajili ya kuisupport Taifa Stars. Kama tuna support vilabu vyetu na vinashinda, inabidi tuisupport Taifa Stars kila mechi ishinde, na tutakuwa tuko bega kwa bega na Taifa Stars, mguu kwa mguu. Yani kama tunakanyagaga nyoya ili Yanga ishinde au Simba, na tunakanyaga nyoya hivyo hivyo Taifa Stars ishinde. Kuanzia sasa hivi tunaambia kwamba machungu ya Taifa Stars, machozi sasa basi.
Nandi na wewe?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia pumzi mpaka ametufikisha kwenye siku ya leo. Tunakuja kukutana hapa kwa ajili ya kujadili mpango mkakati kwa ajili ya taifa letu, na sio sehemu nyingine, ni sehemu ya idara ya michezo. Na sisi binafsi tuwahakikishie serikali kwamba tutakuwa nao bega kwa bega na tunaomba support yao pale tunapokuwa tunahitaji, kwa sababu binafsi tunaamini tuna nguvu kubwa sana kwenye vilabu vyetu kuhamasisha na kwenda viwanjani pia, kwenda kujaza viwanja na kusapoti timu zetu. Lakini sasa tumeamua kujikita kwenye national team. Tunajikita kinamna gani? Tuache ile sika pangwa sijui Kapombe, Shabalala kakosea kule jana, naona na Kuwait, mtu anaanza kulalamika kwenye vibanda umiza. Hivyo tuanza kuvikemea kabla hatujaenda viwanjani. Sisi ambao tunaishi nao mashabiki wote tuko mtaani na sisi ni kama kipaumbele kwao. Na mimi tutaanza kukemea huku na tutaenda kukemea viwanjani. Naamini Kwa hawa mainfluencer wote unawaona wa vilabu hivi vikubwa vitatu hapa, Simba, Young Africans pamoja na Azam, ambaye mmetuona tumekutana hapa na wote tumefanya mahojiano. Mimi niwaambie tu katika ile safu ya mbele ya viongozi ambao wamesimama kwenye hili group, naamini moja kwa moja tutafika nchi ya ahadi. Na masuala sijui watu kupata shida kutembea na vispika, ile kazi itakuwa ni ya kwetu sisi. Tukisimama sisi, taifa litakuwa limetiki. Na mimi nawaahidi viongozi wa TFF, viongozi wa serikali kupitia Gerson Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali, niwaambie tu kitu kimoja, pale pale inahitajika mzizi, panapohitajika tunguli, tutaifanya sisi. Yaani wao kikubwa ni kuwasiliana na idara yetu ya uongozi wa hili kundi letu, basi shughuli itakuwa imeisha. Mimi naamini tu yote atakanyaga hapa, kama unavyoona tu pale Lupaso watoki mtu, basi na national team watoki mtu.
Bana, tumalizie mzee wa
Binafsi nianze kupongeza harakati hizi kwa sababu tunakwenda kufikia malengo ambayo tuliyokuwa tunalia kipindi chote, kwa sababu malengo makubwa ni kupata ushindi, lakini pia kuwaunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja, kuisupport timu ya nini? Timu ya taifa, kwa sababu tulikuwa Yanga, Simba, Azam na timu nyingine. Lazima hizi ziungane ili kwenda kuisupport timu ya taifa. Kama Simba anashinda Benjamin Mkapa, kama Yanga anashinda Algeria, tunashindwaje kushinda kwa Mkapa tukiwa na timu ya taifa? Tunashindwaje kushinda Algeria tukiwa na timu ya taifa? Na ndio maana hili kundi limeunganika kutengeneza nguvu, matokeo ambayo tunayapata hapa na wachezaji wale basi wakatusaidia timu ya taifa pasipo kutugawa, pasipo kututenganisha, ili tuhakikishe timu ya taifa iwe moja. Isipokuwa tunaomba uongozi wa serikali pamoja na uongozi wa michezo itukubalie jambo letu ambalo tunakwenda kulifanya. Jambo hili ni jema ambalo linakwenda kuzaa matunda kwenye mashindano yote katika awamu ambazo zitafanyeje zinakuja, kwa sababu lengo letu ni kuunganisha. Tukiwa pamoja tunaamini Tanzania litakuwa miongoni mwa mataifa ambayo atashiriki kombe la dunia 2000 na ngapi? 2030 kama tutasimama hivi.
Bana, tumalizie mzee wangu.
Naam.
Kwenye ile ambalo limeanzisha leo mkiwa kama umoja wa mashabiki.
Jambo la kwanza mimi nasema tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndiye ametupa sisi akili na fursa ya kujua wanachama wa timu mbalimbali tunatengeneza kitu gani kwa ajili ya faida ya timu yetu ya taifa au kwa ajili ya faida ya taifa. Unaelewa vizuri? Sipati picha kitu kinachokuja mbele yetu. Yaani kwamba ukiangalia nguvu wanaitumia influencers wa klabu ya Yanga, ukiwazungumzia sisi akina Machiri Yanga, ukienda kuzungumzia akina Godi Yanga, akina Kevo na watu wengine. Umeelewa vizuri? Lakini ile nguvu wanaitumia pia sipati picha unavyoona wanavyozungumza mainfluencer wa timu ya Simba. Unawazungumzia akina Mzee wa Saluti, unaona unaenda kuwazungumzia akina Mzaramo, unaenda kuwazungumzia akina Kisugu, akina GB64, sio? Ile nguvu inavyotumika vile vile kwa Azam katika kuzisupport timu zao. Sasa hivi ile nguvu ya vilabu vitatu inakwenda kuunga kitu hicho kimoja. Yaani unachukua, imagine, chukua nguvu ya Simba, mainfluencer wa Simba, chukua mainfluencer wa klabu ya Yanga, chukua mainfluencer wa timu ya Azam FC, sio? Wanakwenda kutengeneza kitu kimoja. Bro, tunakwenda kutengeneza bomu. Yaani ile nguvu ambayo tunaitumia kwa timu zetu sasa hivi tunakwenda kuziunganisha, inakuwa ni kitu hii. Yaani sote unavyotuona hapa, uhasama wetu utabakia kwenye Simba na Uyanga nje, lakini linapokuja swala la utaifa, sote tunakwenda kutengeneza bomu moja ambalo la kwenda kuwashawishi, likilipuka tu mashabiki wote, wanachama wote wa vilabu vyote Tanzania hii na nje ya mipaka ya Tanzania wanakuja ndani ya uwanja wa Benjamin.